Asifiwe. Jamani, haleluya. Mmechoka? Wapigwe, wapigwe. Sijaona kama wanaweza wakapigwa kwa nguvu hiyo kweli. Hebu wapigwe, wapigwe. Wapigwe, wapigwe. Ngoja nikupe kisa kimoja. Niliandaliwa mkutano kule Mwanza. Nikaenda siku ya kwanza nikahubiri. Kama kawaida yangu huwa nina matangazo. Huwa nina matangazo. Nikatangaza kama vile nilivyotangaza Tanga. Nikatangaza. Wachawi wa Mwanza wakasema hili tangazo feki. Hatukuwa tunahamisha vyombo. Tukaweka mlinzi. Nashuka tu jukwaani, wakaja wanne. Mahali nilipokuwa nimesimama na hubiri, wakashikana mikono, wakainama, wakaweka dua yao, alafu wakaondoka na mlinzi. Sasa message ikaingia kwenye simu zetu, haieleweki, ni ya mlinzi. Sasa mlinzi kwa tunampigia simu, anasema niko katikati ya msitu. Sasa Mwanza msitu umetokea wapi? Tukajua tayari jamaa wameliona tangazo ni feki. Tukaingia kwenye maombi, tukaomba, tukaomba, tukaomba. Saa 4 akawa amerudishwa. Akasema hivi, mchungaji, sitaki kukuambia chochote, wamesema nikisema nitakufa. Tukamuombea, Baba, katika jina la Yesu mfungue. Yesu mwaminifu akamfungua. Nikamwambia asema. Akasema hivi, wamesema kesho ukihubiri unakufa. Ha? Nikacheka. Nikasema asante Yesu na kushukuru kwa sababu umekuja kuniinua. Nikaenda kulala. Kumbe bwana walikuwa wamedhamiria. Yaani hao jamaa hata kama wakishindwa, wao wanataka tu wajaribu, mtakufa. Yaani wewe umeshashindwa, acha. Asubuhi nikaenda sehemu moja Igoma, anaitwa Igoma. Saa 8 kawaida vyombo viwe vimelia. Mpaka saa 9 nakuta vyombo vimenyamaza kimya. Nikauliza kuna nini? Wakasema nyuki wamekuja wakaingia kwenye spika moja kubwa, wanatengeneza asali. Kwa hiyo sisi tumeweka spika ili tuhubiri, kumbe imeonekana tumeweka mzinga wa nyuki. Kwa hiyo wameshindwa kufungua. Fundi mitambo kule anasema hawa nyuki watatushambulia. Nikamwambia washa mziki. Fundi mitambo kama yule pale. Nikamwambia washa mziki. Akasema mchungaji, tutauawa na hawa nyuki. Nikamwambia washa. Akawasha. Sasa alipowasha spika moja ilo kubwa kama hilo likalia. Nikasogea ili nipige picha tukio linaloendelea. Ni kama walikuwa wananitambua wewe ndio mchungaji. Walitoka nyuki wote wakanivamia. Kwa hiyo nikasikia sauti inasema hivi, ukikimbia hii sumu ya nyuki, mkutano umekufa. Kwa hiyo nikaanza kuhoji, ina maana niendelee kung'atwa na hawa nyuki? Alafu tena nikasikia sauti inaniambia usiwafukuze nyuki. Kwa hiyo waendelee kung'ata. Ila nikafundishwa maombi pale pale. Mzinga wa nyuki unatoka kwenye spika. Nikafundishwa maombi. Nikaambiwa omba hivi, jibadilishe wewe uwe moto.
maana nyuki hawatokugusa kwa sababu umekuwa moto. Nikatii, nikasema sasa niwe moto, niwe moto. Si unajua wakati mwingine walokole huwa tunaonekana kama wajinga fulani hivyo hivyo, lakini hatupotei.
Hallelujah. Yes.
Kwa hiyo nilivyojibadilisha kuwa moto, kweli wakawa wananizunguka tu, hakuna anayeng'ata. Sasa ufunuo ule nilikuwa nao mimi, wanatimu wangu hawana, nikaona wamevamiwa. Kwa hiyo nikaenda ili nianze kumuombea mwingine, tayari tukavamiwa wote. Wote tuling'atwa. Nikasikia sauti inaniambia lala chini. Wakati wa watu wamesha kimbia, wako mbali na mkutano, nimebakia na wachache wale wanatimu wangu. Nawaambia asikimbie mtu hapa, ukikimbia unarudi kwa mguu Tabora, na wala usipige nyuki. Wakataka kuwasha moto wa kwao, nikasema acha kuwasha moto wa nyasi, ni wa kigeni huo. Kwa hiyo mtu akipiga waambie usipige nyuki. Nawaambia usipige nyuki. Hawapigi nyuki. Mwisho wa siku jamaa yangu mmoja, tulikuwa na mchungaji Katekela Amieli, namfahamu walio wengi, yeye akapata ufunuo mwingine baada ya kuwa tumeomba sana. Tulikuwa tunaomba hatutumii maiki. Baada ya hapo akawasha maiki, akasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tukaona wale nyuki wote wametoka, wakaenda juu ya mti ulikuwa jirani, afu akatulia hapo hapo, hakuna nyuki tena. Lakini nilivimba, yani nikavimba ghafla, kichwa chote hiki kikavimba. Nikasema weka madhabahu na panda nihubiri. Kumbe sikuwa najua tukio linaloendelea. Mwenye nyuki tulikuwa naye pale pale, alafu yeye nyuki hawamgongi na hajakimbia na hata haombi. Nikarudi madhabahuni nikatoa tangazo, nikasema hao nyuki wawe ni wa Mungu, lakini kama umetutengenezea nyuki, kama umetutengenezea nyuki, kabla hatujamaliza mkutano ujisalimishe, na kama hautajisalimisha, atakachokifanya Mungu wewe ndo utakishuhudia. Alafu watu wakafikiri ni kama yatania. Na siku ya pili na siku ya mwisho nikawaambia sijasahau, natoa tangazo tena, kama wale nyuki walitengenezwa ili kutuharibia mkutano, wewe uliowatengeneza jisalimishe. Si nilisema viumbe vya kiroho vinaweza kuvaa mwili wowote? Kwa hata nyuki kushambulia mkutano ukasambaa. Nikasema kesho naondoka, lakini ujisalimishe wewe mtu. Hakuelewa, akafikiri ni utani. Huwa hatuna jambo dogo,
Hatuna.
hatunaga jambo dogo eti.
Yes, kabisa.
Mimi nikalishikilia na nikamwambia Mungu, ili watu wao wanajifunza, injili sio ya kuchezea. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Sasa usicheze na injili, usicheze na mahali anapohubiriwa Yesu. Hebu sema Yesu.
Yesu.
Usicheze na hizi herufi nne. Hizi herufi nne ndio zinatufanya tuwe wababe. Yaani wewe ukiona wasema sema wachawi usifikiri hawapo. Na wengine kila tukianza wanatega masikio, wanasikia leo kitatokea nini, ila tu huwa hawana uwezo wa kusema acha. Sina nyewe wachawi mnasikia eti mseme ndio mlipo. Sasa tukaondoka, tumemaliza mkutano Jumapili, Jumatatu tukaondoka. Jumanne mchungaji yule ambaye tulikuwa pale kama hivi hapa Segera, unapiga simu, baba sikiliza nikwambie, wamekuja. Wamekuja, kapigwa mkanda wa jeshi cha wa, alafu anaambiwa unakufa kama hujaenda kujisalimisha. Hii ni taarifa.
Lakini kinachofuata hiki hiki kidonda ndio kinakuua. Alipokuja maskini ya Mungu, ni mshirika wa kanisa mahali fulani, anaingiaga la kiroho. Alafu nasema kaokoka, kaokoka. Nikazie macho. Hebu nikazie macho, msiname. Unakuta mtu yumo kanisani kabebelea mizigo, utafichuliwa, utawekwa wazi. Akaniambia wamepigwa mkanda wa jeshi, akasema mchungaji tuombee. Akasema a, ngoja kwanza nimuulize aliyetamka. Akasema baba, vipi niwaombee au tutamke wafe? Nikamwambia Mungu awarehemu, waongoze sala ya toba na wakaokoke makanisani kwao. Siku nyingine wasirudie kujaribu, wasirudie. Sasa yaani kwa nini hamchokagi? Ukitujaribu jaribu sisi utakufa. Niseme nirudie tena na nitaendelea kurudia. Mungu ana kesi na wachawi wa aina mbili, wanaokwenda kuloga kanisani. Yaani Mungu atatoa majibu ya papo kwa papo. Ni afadhali uende milimani huko ukaroge nguruwe, kawakamate nguruwe vyovyote. Hatulioni andiko linalosema nguruwe watalindwa kwa neno la Bwana, hatulioni. Maana hata Yesu alipotaka kumsaidia yule Mgerasi, Mgerasi anasema inakuwaje? Anasema mapepo anamwambia tutoe kwa huyu mtu unayemthamini, tupeleke kwa kundi la nguruwe. Kwani Yesu alibisha? Alibisha Yesu kuwatoa nguruwe kwa mtu, kuwatoa pepo kwa nguruwe kwa mtu, kuwapeleka kwa nguruwe? Alibisha? Alibisha?
Hakubisha.
Hakubisha. Maana hakuna andiko linalowalinda nguruwe wasivamiwe na pepo na wachawi. Halipo. Manake lingekuwepo, Yesu asingewaruhusu waende kwa kundi la nguruwe, angekuwa amejipinga. Ila mimi sasa kwa ufunuo huo, maana ukienda kuwaroga kanisani wakagundua, watasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Wakiingia kupiga unapigika kikweli kweli. Lakini ukienda kuwaroga nguruwe mpaka wakajua kusoma neno, ni mpaka muujiza. Nguruwe akajua kusoma neno, mnyama akajua kusoma neno. Sasa wewe ukampige mtu ambaye anajua na kulisoma neno na anajua neno, Biblia hii ni neno la Mungu. Tena nimesema usimwache mwanamke mchawi kuishi, alafu unataka kumchokoza, akigundua akasema baba niko hapa, wewe utasababishwa ajali. Kwa hiyo kama ni mganga, tengeneza kiduku huko mbali na watu wa Mungu. Na kama ni mchawi, nenda kavae mitusi mitusi kule, uende mbali mbali na watu wa Mungu. Tutakapoenda kujifunza jinsi ya kupiga uchawi, kuna mahali pengine Mungu anasema akawafukuzilia mbali. Kwa kuna wakati mtaani kwako panatakiwa wasiishi wachawi,
Amen.
maana lipo neno la kuwafukuza mbali, wahame, waondoke.
Siwahame tu.
Lakini hilo nilishaachaga kulisema siku nyingi la kuhama. Hata wanakohamia, wakihamia Kibada watawasumbua watu wa Kibada, wakihamia Tabora watatusumbua, wakihamia Mwanza watawasumbua watu wa Mwanza. Siku hizi mimi huwa natoa matangazo mawili tu: okoka, hutaki kufa basi. Maana Mungu anataka uokoke, ndio la kwanza, na ndio maana tunataka ile roho itoke ndani, maana yenyewe ni mauti na imehukumiwa, haiwezi kusimama siku moja ikatubu mbele za Mungu. Roho ya shetani Au shetani mwenyewe hawezi kusimama akasema nataka kuokoka. Yaani mimi kwenye mikutano yangu yote ninahubiri hivi, ninahubiri hapa. Akitokea Lucifer hapa tu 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 tu. Alafu akasema mimi kama Lucifer nimekuja kuokoka, namfukuza. Namwambia nenda kwanza kule ulikokosea ukamuulize, je, sasa unataka kuifunga kuzimu isiwepo na uishi duniani? Maana hatujaona popote kama Lucifer atakuja kuokoka. Na yeye ni mpinzani kila siku. Sasa mimi akitokea hapa nimekuja kuokoka, namwambia wewe tutakuchinjilia mbali, toka hapa. Wanaookoka ni watu ambao umewajazia roho yako shetani. Kwa hiyo tunachotaka ni kuinyofoa hiyo roho iliyoko ndani ya mtu, lakini ya shetani itoke, tupate mtu salama. Amen. Amen. Kwa hiyo sasa hicho kisa kilikuwa hivyo. Wakapigwa mikanda ya jeshi, tukawaombea rehema, wakapona. Sasa sijui waliokokaga, mimi sijui huko. Sasa na hapa tukihubiri usipajaribu jaribu, usifikiri tunatania. Tangazo la Tanga limeacha madhara mzee. Mzee wa Tanga huyo anaweza akakushuhudia. Kuna mtu kajaribu kubebelea mikoba yake, hii ndo mchungaji anaanza kunishuhudia. Baadaye mikoba yake ikamshinda kuinua, ikawa mizito kama gari. Yaani kaiweka hapo ya kwake, alafu akiinua hawezi kuinua. Huwezi. Kapita Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, anayeweza kufanya mambo ya ajabu. Hayo ndiyo ya ajabu. Kamkoba kadogo tu kama spika hii, gwiji, na nikaa kwake, na yale aliyoyaweka anayajua, kamemshinda kuinua. Alafu hapo kwa saizi, sasa hivi anajisaidia hapo. Sasa asipotubu ataondoka. Mnongoneze jirani yako, mwambie asipotubu anaondoka. Asipotubu anaondoka. Afu. Hatunaga jambo dogo.
Naam.
Amen.
Amen.
Ah, Bwana shuhuda yanakuwa mengi sana hapa, tusije tukapoteza. Hebu ngoja twende kwenye kipengele kile ambacho tuliachia jana. Kipengele tulichoachia jana, tulisema tunataka kuangalia nini leo? Umesahau?
Jinsi ya kufichua na maombi ya
Jinsi ya kufichua na maombi ya kufichua. Kwenye kitabu chako hiki cha jinsi ya kufichua ni ukurasa wa 13. Wa 13. Nataka leo tufanye kazi moja. Nataka tufanye kazi moja, na kesho kwenye mkesha wa maombi tutafanya kazi nyingine. Mkesha wa maombi tutafanya kazi nyingine. Na Jumamosi tutafanya kazi nyingine, na Jumapili tutamalizia kazi. Alafu nikuache hapa. Nikuache hapa ukutane na Mungu. Jinsi ya kufichua na maombi yake. Jinsi tunafichua na tunaombaje. Maana sio kufichua tu, lazima kuna maombi. Maombi ya kufichua sio ya shukrani. Baba ninakushukuru, asante kwa sababu, asante kwa sababu, asante kwa sababu. Hapana. Kuna mahali unamgusa Mungu kwenye neno. Amen. Kuna mahali unamwambia Mungu. Kuna mahali unamwambia Mungu, hili sio neno lako. Na kama sio neno lako, fanya. Alafu unaenda unambana mahali fulani. Hivi unajua Mungu anabanwa. Kuna mahali fulani unambana kwa neno. Unamwambia wewe umesema sio mwanadamu hata useme nini? Uongo. Sasa fanya kwenye hili ulilonena ili usionekane muongo. Musa akaomba maombi ya ajabu. Akamwambia Mungu, kaili uovu wako. Kumbe na Mungu ni muovu. Anamwambia kwa nini ni gairi uovu wangu? Anasema kwani leo wewe unataka kuwaua Hiyo ndiyo kazi iliyotutoa Misri, uje utuue? Mungu akatulia kidogo, akasema lakini si kwa kweli sikuwachukua kule nije niwaue. Tuambie, ulituambiaje wakati unatutoa? Niliwaambia nitawapeleka kwenye nchi ya asali na nini na maziwa. Hapa jangwani unapotaka kutuua. Alafu akaendelea kumwambia, unafikiriaje wale uliotutoa kwao kwa mkono ulio hodari? Watasema aliwachukua kwa hila ili aende awaue. Kwa hiyo kwa sababu umesema mimi Musa utanifanya kuwa taifa kubwa, utaniletea kesi kwa hao. Kwa hiyo wataniambia hivi, wewe na Mungu wako ndio mliwachukua watu mwende mwatoe kafara. Wako wapi sasa? Umebakia wewe. Wewe chinja chinja. Watasema wewe chinja chinja. Kwa hiyo Baba, gairi uovu wako na hao watu wakaishi, uwafikishe Kanaani. Mungu akasema la. Basi twende. Lakini nisikilize, nataka nikufundishe. Lakini akasema basi kwa sababu ya nyinyi mna shingo ngumu, sitaenda na nyie, nitatoa malaika. Musa akasema kutupa malaika hatujawahi kuzoea hata siku moja. Malaika ana sifa ya kuwa mahali pamoja, mahali pengine hayupo. Sekunde moja atachelewa, yuko Mwanza, huku tutauawa. Kwa hiyo tunataka uende na sisi, na uso wako usipoenda nami usinitoe hapa.
Yes.
Akawa amemaanisha usinitoe. Na mimi wakati mwingine huwa nayaomba maombi hayo, Mungu usipoenda na mimi usinipe gari. Ukinipa gari alafu wewe haupo, kuna majini wanaitaka damu yangu, watanisababishia ajali. Lakini ukiwa pamoja na mimi, oh haleluya, nitasema Bwana tangulia kama jiwe kula pembeni, usage sage majini wote wanaokaa mbele yangu kutega ajali, maana wewe ni jiwe kula nini na pembeni, wasage nipite pakiwa pamelainishwa, maana niko na wewe. Kama hayupo utategwa hata na kapepo katoto kamezaliwa leo, kana kutega, unadondoka kwenye pikipiki. Jamani, yani hapakuwa kabisa na chochote, hujaona tu kalikuwepo kameweka gingi. Kwa hiyo Musa akasema usipokwenda na sisi, usipokwenda na mimi, usitutoe hapa, tuache. Kumbuka mahali wanapotaka waachwe ni jangwani, ni jangwani. Maombi haya yana nguvu, sio kitu cha kawaida. Yaani unafikiri wewe, mimi sipendi gari, nikisema nisipate gari kwa sababu sina Mungu, maana yake niachwe jangwani, niachwe jangwani. Na ni kweli Musa alikuwa ameona mbele kuna bahari ya Shamu, Musa alikuwa ameona mbele kuna Jordani, Musa alikuwa ameona mbele kuna Wamoabi, kuna watu watakaompinga. Akasema tukienda na malaika, watakaposimama watu wa kutupinga, malaika wako mbali na sisi, tutapigwa kabla malaika hawajaja. Kwa hiyo Baba, usipokwenda na sisi usitutoe hapa, kinyume chake twende mpaka utufikishe Kanani, mpaka tufike Kanani.
Amen. Amen.
Na leo tutakushika Yesu mpaka utufikishe kwenye kusudi. Tunataka tutembee naye mpaka tufikishe kwenye kusudi. Nani nakwambia kama tusingekuwa naye, watu wa Kigamboni hii wiki walikuwa wanatumaliza. Tusingekuwa naye, majini ya Dar es Salaam yenye milango ya baharini yangetutoa macho. Lakini kwa sababu tunaye, wanachungulia tu hivi kwenye bahari ya pili, wanarudi kusema acheni, acheni, tulieni, hebu tulieni kwanza, haya majamaa yaache ache, yajisahau sahau. Lakini kama ndio bado tunaendelea mahali hapa, ukipakanyaga tu hapa, kama hujafa unaokoka.
Yeah.
Hiyo ndio kauli mbiu. Alafu hatubembelezanagi kwenye eneo hilo. Yaani siwezi kuambia hii injili ya hivi na kupaka mafuta, ukigusa unanata.
Yes.
Alafu kwa kuwa tunaga jambo dogo, ukitupushi tu hivi tunapiga. Yaani ukitugusa sisi tunapiga. Yaani wewe tugusa bahati mbaya, eti mzee. Unatugusa bahati mbaya, alafu sisi tunaondoka mazima. Utajua mwenyewe.
Hebu angalia huku na huku, afu mwambie usiniguse Bwana mimi. Mwambie usiniguse mimi nalindwa eti. Mwambie usiniguse mimi nalindwa eti. Hivyo hivyo. Uwe salama mwanangu kwa Yesu. Ukimpata Yesu umepata vyote.
Amina.
Biblia yako kwenye kitabu kile cha Luka, tusome hapo. Luka sura ya 8 mstari wa 17 mmoja tu. Biblia inasema hivi: kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana na kutokea wazi. Hakuna neno. Ni neno gani? Yaani hapo tu ndo unatakiwa utafute ubabe wote wa kuyatafuta ya sirini. Sisi tumeumizwa na maneno yaliyo sirini. Sisi tumeumizwa na vikao vya sirini. Kuna watu wanafanya vikao nyakati za usiku. Kuna watu wana vilinge vyao, wanazungumza maneno, tutampataje huyu? Hawawezi kusema ukiwa unawaona, hawawezi kusema mbele yako. Kuna kundi ambalo linakaa mahali fulani kwa sababu ya maendeleo yako, kwa sababu ya maendeleo ya watoto wako, kwa sababu ya maendeleo ya huduma yako. Kuna watu wanaulizana, tufanye nini? Tufanye nini? Maana huyu anajidai sana. Na wachawi hawanaga jipya, yani kwa ujumla shetani hanaga jipya, kazi yake ni wivu. Kwa hiyo ukionekana tu kuna mambo fulani unayafanya mazuri, lazima akuonee hila na wivu. Anaanza kupanga vikao vya siri. Tumfanye nini? Tumfanye nini? Tumfanye nini? Utaka kujua zaidi, kamuulize Yesu kipindi wakati anakamatwa. Hawakwenda moja kwa moja, waliitana kwanza. Njoo, njoo, kuhani njoo, Mafarisayo njoo, tumfanyeje huyu mtu? Tumfanyeje huyu mtu? Kuna watu wanatamka mpaka sasa, tumfanyeje huyu mama? Huyu mchungaji anayetusumbua hapa, jinsi ya kufichua mchungaji Segera, tumfanyeje? Imeisha hiyo, hautafanywa kitu. Mimi nasema hutafanywa kitu, na mahali hapa hapatafanywa kitu.
Amen.
Maana Mungu anasema hakuna neno ambalo mtalisema mkiwa kwenye vyumba vyenu vya ndani halitajulikana.
Yes.
Hata kama mtakaa huko, tutalifichulia hapa hapa, tutalijua hapa hapa, litatengenezewa njia hapa hapa, kama la kuua tutaliua hapa hapa, ila mmelisema ndani. Washami wakaulizana, ni nani anayetoa taarifa zetu? Wakaanza kupigana wao kwa wao, wao kwa wao. Yule jamaa huwa anasikia maneno mnayoyazungumza ukiwa wewe mfalme chumbani kwako na mke wako, anayasikia. Sasa unamkwepaje huyu? Yaani wakati tu wewe unaanza kuzungumza yale maneno, kaka kaka, niko na wewe hapo hapo nakusikia. Siku moja nilihubiri mahali pamoja sehemu fulani hivi karibu na mfuga majini, mfuga majini Concord, nikapelekwa pale hubiri hapo. Kwa sababu nilikuwa nimeenda kufungua kazi mpya, nikawa na vita. Jamaa alikuwa na nguvu za kiroho, nilikuwa sijaipata sadaka yake. Nilipoipata alishazimika mpaka leo. Siku moja nikachukuliwa katika roho, kamvua, yani wakati huo katika ulimwengu wa roho kamvua kana nyunya nyunya, kamvua kama kaumande umande. Nikajua hapa Roho Mtakatifu kashapanda hewani. Nikasogea. Sasa sijui katika ulimwengu wa roho napandishwa kwenda wapi. Kumbe Roho Mtakatifu ananipeleka kwenye kikao cha hatari ya maisha yangu. Nikajikuta niko pamoja naye kwenye kikao cha kutengeneza jini la kuja kunimaliza. Kwa hiyo wakati ananinuiza niko naye hapo hapo, alafu yeye hanioni, anafikiri maneno ya asili anayafanya yeye, kumbe akiwa rohoni kwa shetani, tuko rohoni kwa Yesu.
Amen.
Kwa hiyo ukijidai uko rohoni sana kwa shetani, nakwambia tutazama rohoni sana kwa Yesu, maana hao wote wanaishi rohoni, ila mmoja ni mbabe zaidi ya mwingine.
Yes. Yes.
Tukiwa Tukiwa kwa upande wa mbabe zaidi ya huyu. Maana sisi Yesu wetu ndo mbabe. Ndo mbabe. Kwa hiyo nikawa pale, akawa analitengeneza. Nikaliona akalitengeneza kwa mfano wa tiara. Unazijua tiara eh? Kwa hiyo huku likawa kama na mkuki, alafu huku likawa na mkia. Sasa wakati anasema haya, anaanza kulinuia. Mungu akanifundisha ile lugha, linanuizwa ili liende kwa mchungaji Kaveya. Wakati niko hapo hapo, utanituma likute chumba tu, tuko na wewe hapa. Lakini usifikiri alianza tu hivi, alianza kuwaza, huyu jamaa ananiharibia mambo yangu. Tukihubiri hivi tunayaharibu mambo yao, tunayavuruga. Kwa hiyo wanawaza tunafanyaje? Ni sawa na mbabe mmoja akasimama, alafu kanakuja katoto kama kale pale, hako katoto hako kadogo. Binti yangu amesimama, mwanangu simama, simama wewe katoto kadogo. Hivi katoto hata kama kangekuja na panga utakaogopa? Haya, njoo, njoo, njoo. Kwa mfano wewe hamkaoni katoto. Katoto kama haka kakija kwangu hata kama kana panga, unaanza kupata mashaka, leo nitakatwa panga, leo nitakatwa panga. Inawezekana. Sasa shetani ndio yuko hivyo kwa watu wa Mungu. Hata kama akijitutua namna gani, tunamwona tu kweli unapanga, kweli una bunduki, lakini kabla haujaipanga range, nimesha kuadhibu na kukuua.
Yes.
Na inawezekana wakati mwingine silaha yako nitaitumia kwa kukumaliza wewe.
Yes.
Usiniulize kwa nini, kamuulize Daudi. Alikuwa na silaha gani? Alikuwa na fimbo tu. Alafu baadaye ufunuo ukaja wa kombeo. Kwa hiyo hata yule adui yake, hata Goliati alikuwa hajaliona kombeo. Kwa hiyo akaanza kuhoji, unanijia na fimbo, kwani mimi nimekuwa mbwa? Wewe hulioni tu kombeo ndo litakalo kuua. Alafu wakati huo unatamba unanijia kwa fimbo, haujajua kisu chako ndo kinakata kichwa.
Ah.
Haujajua kisu chako ndo kinakumaliza. Uchawi wako utakuua wewe, misuko yako itakuua wewe, majini yako yatakuua wewe,
Ah.
hayo machuma yote yatakumaliza wewe. Maana hata neno linasema achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe. Hatutaki kuchimbiwa sisi. Walokole tunatangaza dunia yote ijue. Ilishashindikana kuchimbiwa mashimo tutumbukie. Mtachimba mashimo mtatumbukia na tutawafukia kwa jina la Yesu. Na watu wataokolewa, na watu watajazwa Roho, na watu watafunguliwa, na watu watapona magonjwa, na watu watapokea neema, neema ya Kristo Yesu. Usiogope. Mwambie jirani yako usiogope, usiogope, usiogope.
Yes.
Wachache sana hawa.
Amen.
Vinakuwa vichache sana hivi.
Yes.
Nguvu eti. Maana alipiga tu sha. Sha. Kwa hiyo nikaanza kumfuata nyuma katika ulimwengu wa roho. Sasa sijui nani anaua mwenzie. Maana wewe unaenda kule ulikotumwa hayupo, alafu kule ulikotumwa kwenda kuua anakufuatilia kinyuma nyuma, anakuona wewe humuoni. Nilishangaa ile karatasi ilipofika karibu na mimi, karibu na nyumbani kwangu, ilienda juu kwa kasi. Alafu sikuiona tena. Nikajikuta kumbe niko kitandani. Na kwa kuwa nayajua mambo ya rohoni, nikajua kitu. Asubuhi nikaona anakuja aangalie nyumbani kwangu kama kuna msiba. Na kufa kwa hivyo tu kweli. Yaani kwa hivyo tu mimi uniue kwa karatasi. Yaani mimi unitoe kwa karatasi.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Haitawezekana. Ni kwa mpango wa Mungu. Nikimaliza kazi nitaondoka kwenda kuishi na Baba. Na wala sio gwiji kasema. Sio gwiji kasema. Ila magwiji tutawafichua.
Amen. Hallelujah.
Magwiji tutawafichua. Uje kwa sura ya paka tunakuona. Uje kwa sura ya nyuki tunakuona. Uje kwa sura ya mbwa tunakuona. Uje kwa sura ya kuku tunakufichua. Uje kwa sura ya chochote lazima uwe hadharani, maana tunakwenda kwenye neno la Tuambie hivi, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana na kutokea wazi. Na ukishakuwa wazi tukwisha, una kazi. Watu wakisema fichua, fichua, Bwana unasema hakuna neno lolote lililo sirini ambalo halitajulikana. Unamuuliza na kumuuliza Yesu kwa madaha, je, Baba, hili sio neno lako? Anakuambia ni neno langu, fanya. Maana usipofanya utaonekana muongo, kwa sababu wewe Mungu umesema sio mwanadamu hata useme uongo. Litimize ili Bwana wafichue, litimize ili Baba wafichue. Kwa jina la Yesu tunakuona wazi, wafichue. Uone Mungu atataka kulitimiza neno lake. Mungu atataka kulitimiza neno lake. Maana yeye pia kwenye neno anasema hivi, hataliacha neno lake limrudie nini bure, lakini litatimiza nini? Makusudi yale lililotamkwa. Na leo makusudi yake ni kufichua kitu hata kama kingekuwa katika utumbo wako.
Amen.
Haleluya, haleluya. Yesu ni Bwana. Wapigwe, wapigwe, wapigwe. Haleluya. Wapigwe, wapigwe, wapigwe. Si kwa neno, hatuna upanga hapa. Nikwambia afande, hautanikamata popote. Wapigwe kwa neno. Na ndio maana serikali ilijitoa ikasema hivi, jamani, Tanzania hakuna uchawi. Ilijitoa, hiyo kesi ni nzito, hiyo kesi inatatuliwa rohoni.
Amen.
Nilikuwa naongea na mchungaji juzi, nikamwambia kuna watu walisema tumerogwa hapa, tumerogwa hapa. Nikamwambia mwenyekiti wa kijiji, nikamwambia kesi hii kituoni haiendi, maana ilishaenda kituoni ikashindikana, ilishaenda kata ikashindikana, ilishaenda kwa mkuu wa wilaya ikashindikana, ilishaenda kwa kiongozi wa wilaya wa dini hiyo ikashindikana. Mmenielewa? Ikaenda sehemu zote. Nikaenda nikamwambia mwenyekiti wa mtaa, rudisha kesi hiyo kwenye mwembe huu, tutaitatua kwa sababu ni ya kiroho. Mwenyekiti wa kijiji alipokuja nikamwambia kesi hii wewe huiwezi, lakini nakuhakikishia mtaa huu utakuwa salama kwa neno la Bwana.
Amen.
Kwa neno la Bwana utakuwa salama, wala hakuna atakayemwagwa damu hapa, maana hao wako rohoni, tutaenda nao rohoni. Wakija rohoni tutamalizana huko huko, wakija hapa watakuwa wapole tu, mtakuwa wapole tu, mtatuangalia tu. Sema ubabe, ubabe. Ubabe, ubabe. Jamaa wanajifanya, mimi nakwambia wanajifanya kama ubabe. Kama usipowagundua kazi zao, usipowagundua wanachokitumia, anasema wanaweza wakakutisha, wanaweza kukuhamisha, wanaweza wakakuhamisha mtaa. Kwani tumeona wangapi wanahama nyumba, nyumba yake anaihama. Nilikuwa naongea na Paulina hapo, Paulina mume wake dada anatokea Mbezi. Sasa wakati mazungumzo tunazungumza pale kwamba nilitoka mahali fulani nyumba walishazikimbia kule Mwanza. Kumbe wakati nazungumza hivyo mume wake ndo anatokea hapo. Akaniambia hivi, hebu mchungaji unasemaje? Kijiji gani? Kile pale. Hey, nenda kwetu. Zile nyumba nazijua. Wewe unakumbuka Paulina eti? Anasema zile nyumba nilizijua. Sasa ile nyumba ilikuwa ukiingia, walishazikimbia na ni nzuri kweli. Kuna watu wanaacha majumba yao. Usiache mwanangu nyumba yako. Ukiona nyumba yako ina mambo mambo, mwite Yesu. Waita mchungaji mwenye ufunuo, ita Segera hapa, ita wachungaji. Watakuja kukusaidia sio kukimbia nyumba. Umejenga mwenyewe alafu unaikimbia. Eti kibaka fulani katika ulimwengu wa roho anataka kukunyang'anya. Nikaenda pale wasema wakiingia watu huku ndani, wao wanaamka wamepakwa kinyesi. Sasa wewe unafikiri umepakwa kinyesi, una kesho na wao. Anajua Paulina, nilikuwa nazungumza na mume wake akapajua kwenye kile kijiji, nikamwambia nishafika hapo kuzikomboa hizo nyumba. Wakati nasoma chuo cha Biblia Mwanza, mchungaji mmoja akaniita, alienda kufungua kanisa kule. Akanipigia simu saa 6 usiku, baba tumerogwa humu ndani. Hey, mmerogwa nini? Hakuna umeme, hakuna taa, lakini kuna mwanga. Alafu mtu wangu anaona mtoto anatolewa dirishani, anatolewa kwenye kona pale.
Na kamtu kenyewe kanakomtoa kaneno mawili tu yametokeza hivi. Namwambia wewe, mbona mtoto wetu? Anasema hapana, mtoto wetu hayupo. Nikaingia chepo. Baba wapone yani watu wamerogwa mpaka hata pikipiki haiwaki. Nikasema ngoja tumalize likizo. Tulipofunga chuo nikawaambia vijana wangu twendeni kambi. Tulipofika kwenye zile nyumba kweli nzuri, nikauliza nyumba gani ambayo ni matata sana? Wakasema mchungaji unasemaje? Nikauliza nyumba gani ambayo ni matata sana? Wakasema ile pale, pamoja na mambo yote lakini kuna chumba hakifunguliwi. Sema ingie msafishe. Tena mimi nikachelewa hata sikufika mapema. Nikamwambia vijana wangu ingieni msafishe humo. Dada mmoja tu akafika akaukanyaga ule mlango, ukafunguka ule ambao haufunguliwi. Pa, ukafunguka. Ndani kuna mzoga tu wa paka alikufa miaka mingi akakauka. Kwa hiyo ndo alikuwa hafungue mlango. Huyu sio paka, choma hapo. Tukaomba, tukaomba. Siku ya kwanza tulipoamka wakasema, walikuwa ni Wasukuma ukanda ule Mwanza. Si unajua? Wasukuma mtaelewa, wakasema hivi, tuhu. Kwa sababu wakeyuraka. Yaani kwa sababu wamekesha ndio maana haya majamaa hayajawapata. Nikamwambia vijana wangu leo tunalala, hatuombi. Kwa tukasema asante Baba, tunakuona maana katika ulimwengu wa roho malaika wamejaa, wamefurika hapa. Amen. Saa 4 tu tukauchapa usingizi. Mimi nakwambia hata ndoto mbaya hakuna. Tukaamka asubuhi. Tulipoamka asubuhi siku ya tatu wakasema hivi. Wakasema hivi. Afadhali hii sasa, mbona hii haiongei? Hello? Amen. Wewe nitengenezee mic ifike kule barabarani, kuna wachawi kule mtaa ule kule. Unafikiri mimi nawahubiri nyie tu hapa? Kuna makundi mengine yasiyoonekana yako makaburi yameweka antena zao. Wakiona wamekereka sana wanashuka kwao. Ila taarifa wazipate. Sasa siku ya tatu wakabadilisha. Wakasema hivi, aha, hakaka jamani kawapi? Wakaanza kuhoji historia ya mchungaji aliyekwenda kufanya ukombozi wa zile nyumba. Wakajua Katabora. Yaani maana yake kajamaa ni Katabora. Wakasema hivi, hey, kana ni Katabora hey. Tabora wachawi. Kwa hiyo wakabadilisha maada, wakasema mimi nimewaweza uchawi wao. Na kweli ni Yesu aliwaweza uchawi wao. Kama saizi tukatoka na kaspika haka, tukatoka na kaspika kama haka kadogodogo ka kuchaji, tukaenda center. Tukaanza kuimba wimbo wa Kisukuma wa sifa. Hebu Wasukuma simama. Hebu Wasukuma simama. Alafu sogea hapa muitikie. Tukaimba wimbo wa sifa wa Kisukuma. Tukaimba hivi. Mwaliona lingangalagata limebeba wachawi, mamayo lyatolwa nkoma lyayoja moto. Imba mwaliona lingangalagata limebeba wachawi, mamayo lyatolwa nkoma lyayoja moto. Ibadada lyatolwa nkoma, yo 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 lyatolwa nkoma. Amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu, piga makofi. Amen. Sasa Wasukuma walipoimba ile pambio, nikaona mtaa mzima umevuma, wakaanza kuitikia yayo cha moto yayo. Maana yake sasa wimbo huu yaani mmeliona ligari libovu, lile ligari libovu, yani libovu kabisa, likifanya hivi linanepa, oh, oh. Lakini ndani yake limebeba kundi la wachawi, alafu lile gari linawapeleka motoni. Kwa hiyo yule atorwa nkoma linaenda motoni. Mtaa mzima ukaitikia, senta yote ikaitika.
Watu wakajaa, wakafurika. Na hapo ndio ilikuwa nafasi ya kuhubiri. Na nikatoa tangazo, nikasema mkome, na kuanzia leo wenye nyumba waingie, acha kabisa. Na wao wakabisha. Siku moja wakabisha na sijui unajua, wakaongea wao wa bibi Wasukuma wakasema, kalishasema kama mchungaji, kalishasema mkija kujaribu mtakufa. Wakaanza kujibishana, we si nyinyi na madidonda yenu ndio mlikuwa mnamjaribu mchungaji. Wakaanza kujibishana, wamefichuliwa.
Amina.
Usiku wakatoana fisi mlimani, mbio wakatoana mlimani, wakaja mpaka mlango wa kanisa, wakapigana mpaka fisi mmoja akafa pale pale.
Amina. Eh.
Nilipotamka hivi, mume wake yule dada akajua kile kijiji na zile nyumba akazijua. Hebu simama mwanangu, simama mwanangu, aone. Dada ametoka Mbezi kuja kusikiliza kile kinachozungumzwa, akalijua hilo tukio. Sasa mimi nikiwa nakwambia ni vya ukweli, nilishathibitisha. Asije akakutisha mtu,
Yes. Na.
asije mtu akakufanya mtumwa kwenye mali zako, akakufanya mtumwa kwenye elimu yako, akakufanya mtumwa nyumbani kwako, kwenye huduma akakufanya mtumwa. Mimi nikwambia wachungaji, hata kanisani usipokaa vizuri, mashuma wetu wanakuja. Naikumbuka ya mwezi wa 10, mishonari wangu anaijua. Mishonari wangu Kazimiri hapo anaijua. Maana na yeye alikuwa ameahidi jambo kufanya kanisani. Lakini walipotuchanganya sasa tukawa tumelogeka. Sasa bahati mbaya sana utatuloga kama hatujakujua. Ukishajichanganya tu tukakujua, wafwa. Siku moja niko kwenye huduma mwezi wa 10 mwaka jana. Niko kwenye huduma. Nafanya baadaye wakanipigia katibu simu. Baba mchungaji, yaani watu hao wafundishe sana. Niwafundishe nini? Eti mtu kabisa anatoa sadaka shilingi 1. Nikamwambia nani aliyekuambia imeletwa kama sadaka hiyo? Iache nije. Iache nije. Mwanangu si mlikuwepo? Kuna wengine walikuwepo kwenye hilo tukio hapa hapa. Nikamwambia tulia, nakuja, msiondoe hiyo hela. Msiondoe hiyo hela. Itengeni tu, hesabuni sadaka muweke pembeni. Alafu hiyo muiache. Mimi nakuja kuishughulikia kiroho. Shilingi 1 kale kadogo. Kamo kwenye kikapu cha sadaka. Nilipofika nikalia. Hiyo ibada sasa iliyofuata Jumapili nikalia. Kila aliyeahidi mabati hajawahi kutoa. Na sio kwamba hawana hela, wanazo. Hiyo siku ndo nilithibitisha kumbe kwenye kanisa hili kuna watu wana hela. Atoe sasa, na aliahidi mwenyewe. Wewe unafikiri madeni ya kanisani ambayo huyatoi ni salama? Kuna wakati mwingine unapigwa juju. Kuna mtu anatamani sana kuimaliza ahadi yake, lakini hajawahi kuimaliza. Umepigwa juju, umeharibiwa. Na kampeni yetu ni kulikomboa kanisa Yesu kwenye eneo hilo. Tutakwenda kama tulivyosema, tutafunga sisi, tutakuwa mbea, tutafunga mikia yetu vyenge iende ichome mashamba ya Wafilisti. Popote tutafika na tutayazungumza haya. Sisi tunafichua.
Amen.
Maana kipindi hicho hata Kazimiri wewe si ulikuwa umeahidi kanisani kuleta, ulikuwa una moyo wa kuleta? Hakuna. Kumbe tumerogwa na shilingi moja. Shilingi moja. Sasa Jumapili iliyofuata nikaenda kumuuliza Mungu kwenye maombi ya saa 2. Mtu mmoja aliyokuwa anakuja kanisani akasema hivi, mimi nifikiri mchungaji anaomba kwenye maiki, maana nilikuwa nimejimimina barabara na unguruma haswa. Namwambia baba, wewe inakuwaje tumeingiliwa hapa? Mungu, naomba unionyeshe leo paka nimkamate leo asitoke. Kumbe yumo kanisani, kumbe yumo. Sikuwepo. Ibada inaanza, nikasema kuna watu wa jinsi 1 2 3, pita hapa mbele. Na yeye akapita, kashakamatwa.
Pa, pa, pa. Mimi na hilizi mbili tumboni. Nazitema hilizi zangu, hilizi zangu mnaniua, hilizi zako. Ulikujaje huko? Yaani wewe kanisani baada ya kuleta tenzi za rohoni unaleta hilizi. Baada ya kuleta Biblia unatuletea hilizi kanisani. Unatuletea mizimu kanisani. Unatuletea majini kanisani. Ulete shuma, ulete paka kwenye vikapu vya sadaka. We, nani kasema? Yesu yupi huyo? Awe hajafa msalabani.
Yes.
Lakini kama alikufa msalabani, pumbavu. Kama alikufa msalabani, kampeni imeshaanza.
Amen.
Kampeni imeshaanza. Na kazi ya kampeni ni kumpeleka mtu madarakani. Kampeni inavyopigwa inatupandisha kwenda kutupeleka ikulu ya kumiliki vitu vya kiroho katika ulimwengu nini? Wa kiroho. Lazima tumiliki, maana tunapiga kampeni ya Bwana Yesu, lazima asimame.
Amen.
Nilipoomba ndo anakuja hiyo siku hiyo ndio tulimkamata. Ndio siku hiyo hiyo. Siku hiyo hiyo ndo akaanza kujieleza. Yaani hapa nilikuwa nimo humu kanisani lakini ninakaa kitu haka hapa ndo kama karedio ka kurekodi. Kwa hiyo ibada zote nazirekodi, nikishamaliza kurekodi naenda na wapa wanakasikiliza. Kwa hiyo wanasikiliza nani kaahidi nini kanisani, wanatoka wanaenda kumvuruga. Nilipomaliza hiyo kazi nikamwambia leteni hela, si mnazo nyie, lete hela. Yaani ziliporomoka siku hiyo hela mpaka nikaanza kushangaa, mwenye 40,000, mwenye 50,000, mwenye 10,000, mwenye 20,000. Nikasema hebu subirini kwanza, kwa hiyo mlikuwa nazo huko? Kwa hiyo mlikuwa nazo huko? Unatangaza mchango mpaka na mapovu wanakuangalia tu watu. Nikazieni macho hapa nyie, msiname. Mnikazie macho hapa, msiname hata kidogo. Si niliwaambia mimi ni gume gume. Yesu alishanipa uso wa gume gume. Maana ameniambia niende ulimwenguni kote nikatoboe siri zote za shetani. Sijawahi kuwa mchawi, sijawahi kuwa mganga, sijawahi kuwa mshirikina. Maana kuna watu wengine wanasema mtu anayefichua vitu vya kichawi na ushirikina ni yule aliyewahi kuwa mchawi. Mimi sijawahi, ila Mungu kanipa neema ya kuyajua ya rohoni, na anaendelea kunipaka mafuta kwa ajili ya hayo. Na nikihubiri wachawi wanarudi kwa Yesu. Nikihubiri wachawi wanaujia ufalme. Nikihubiri wachawi wanamwaga vikalakala vyao. Nikihubiri waganga wote, na wao wanajua. Hata kuna wengine wananisikiliza mahali ninapofika, wamejikaza tu. Kwani si ukweli? Sema ndio hapo ulipo. Haya, kwani si mimi Jumapili namaliza hapa, alafu ndaondoka. Una faida gani sasa? Wachawi wenzako wanaokoka, wewe umeng'ang'ania viduku. Ngeukie mwenzio mwambie wewe vipi? Yesu. Haya, twende. Fungua hapo. Mathayo. Mathayo sura ya 10 mstari wa 26. Kwenye kitabu chako hiki ni ukurasa wa 14, kitabu cha jinsi ya kufichua. Ni ukurasa wa 14. Anasema basi msiwaogope. Sema basi msiwaogope.
Basi msiwaogope.
Basi msiwaogope.
Basi msiwaogope.
Kwa hiyo Biblia inasema basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa. Usiwaogope, hakuna wanachokisema kwa asili kwa ajili yako ambacho hakitajulikana. Ujue hujasema, ujue hujamwambia Yesu. Basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitajulikana, ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, lisemeni katika nuru, na masikioni kwa asili lihubirini juu ya nyumba. Niwaambialo ninyi gizani, lisemeni hadharani, maana hakuna neno ambalo utatengenezewa mtego alafu lisijulikane. Nikikufundisha maombi haya mama, baba, utakuwa mbabe wewe.
Utakuwa mbabe. Kwa nafikiri wanapitia wapi? Njia zao zote ni sirini. Njia zao zote ni gizani. Zote ni gizani, na wao wanajua, na wewe unajua njia zao ni gizani. Wewe anza tu sasa kusema hivi, na wafichua. Maana tumepata neema ya kujua hawatajificha popote. Wafichue, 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 wafichue. Imeandikwa hawatajificha. Walete, tuwaone, tuwaone. Wataokoka, wataleta makumbuli yao, wataleta vinyago vyao, maana watakuwa wamefichuliwa. Na Mungu hataliacha neno lake lipotee, hataliacha. Anataka ni nani atakayesimama kulithibitisha neno la Kristo Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania yote na ulimwengu mzima? Nani aliseme neno? Nani aliseme neno? Nani azungumze neno? Sasa anasema msiwaogope. Na anapokuambia msiwaogope, ujue kuna kitu kinatisha mbele. Na wao si unajua wanatisha. Si vipi uchawi? Hey, nani mchawi? Mwache bwana. Mengine mwe mnaacha. Hey. Alafu mtu mwingine anasema, hawa wachungaji hawa wanaohubiri watakuwa wanawadanganya wenyewe, wenyewe wanakuaga na tuhilizi. Haya njoo. Unajua hilizi zinapokaaga. Njoo. Hakuna cha hilizi. Hilizi ni damu ya Yesu. Hilizi ni neno la Kristo. Hilizi ni nguvu na upako wa Roho Mtakatifu. Na hata wao wanajua. Mchawi mmoja akasema, lakini nyie mchungaji Kaveya sio mchawi. Akasema hivyo, lakini mchungaji Kaveya sio mchawi. Ila sisi ndio huwa tunaumizwa na yeye kwa sababu yeye huwa anatufuatilia sana kwenye maombi. Tunaunguka mno na maombi. Wale mnaoshuhudia ushuhuda wa Katekela wanasema aliponisikiliza nazungumza na vichambua vile vyumba vya kuzimu, akasema au ni gwiji, yani au ni gwiji, au huyu ni gwiji, maana yake ni mchawi kuliko mimi. Akaanza kupima kwenye milango yote ya kuzimu, sipo. Akapima Tabora nakotoka, sipo. Akapima Tanganyika, sipo. Akapima bahari ya Shamu, sipo. Akapima ziwa Victoria, sipo. Kwa hiyo akapanga, anasema Ijumaa Head Dragon. Mimi nilikuwa sijui hata hiyo Head Dragon ndo anafichua yeye. Anasemaga kuna wakati mwingine akasema nashindwa kuyatamka hata yale majina yao ya kuzimu. Anasema Haditaratarus. Akasema huyu mchungaji anaijua mpaka Haditaratarus. Sasa hiyo Haditaratarus mimi siijui, naijua kwa neno la Bwana kwamba hivi mahali pale wanaposema wao ni Haditaratarus ni kule alikokuwa tajiri. Mahali hapo hufiki ukiwa mchawi tu wa kawaida, yani hivi hata kama ungekuwa gwiji wa mataifa yote mchawi, hufiki pale. Pale wanafika ukifa. Kama uko hai hufiki. Hicho ni chumba maalum shetani amekitenga kwa ajili ya wale wanaokufa wenye dhambi. Ni mangojeo kabla hujaenda jehanamu. Hiyo ndio mangojeo. Na hapo pana mateso utayaona kwenye kitabu kile cha Marko. Tajiri anasema, Baba Ibrahimu mtume Lazaro hata maji ya kidole cha au urudisha ulimi wako. Wewe ukiwa na kiu utakunywa maji ya huko ya haka ka kidole utakunywa. Kuzimu, yani kuzimu kule kwenye kile chumba kile cha kuzimu, ukienda na dasani ya maji, we ni bilionea, trilionea kama wanazo hela za kulipia hayo maji. Maana wewe unafikiri kama mtu anataka tu maji toa kwenye ncha yakakucha akata alafu akauburudisha ulimi wake, ukienda na dasani, ukienda na dasani siwe ni trilionea. Ni trilionea, unatoka kule ni tajiri. Jambo tu ambalo haliwezekani, maana hata hizo hela hawana. Hizo hela ziko kwa Bwana. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kuzimu hawana hela yoyote. Wajinga wale waliodanganywa kwamba kuzimu inatajirisha ni wajinga, wamechukuliwa kwa mauti. Jamani amina. Jamani amina. Kwa hiyo akasema hadi Tartarus, nikaomba nguvu zote ili akitaja tu enzi ya kuzimu siku ya Ijumaa tunamalizia pale pale madhabahuni. Yaani Mungu aaibike kwa kuniua mimi hapa madhabahuni.
Alafu tena sio afadhali awe Mungu mwenyewe akasema mwanangu nitakuchukua ukiwa kazini. Sawa. Sio kasema mchawi. Nyie wachawi. Wananiona mpaka wa Marekani. Wananiona mpaka wachawi wa Afrika Kusini. Sio jamaa ananipeleka pale. Nataka niwaulize nyie, eti mnaweza kuua mtu madhabahuni? Anayehubiri anasema kweli ya Yesu. Labda wewe mbabaishaji.
Yes.
Na mimi sitaki kuwa mbabaishaji.
Ndio.
Huko huko Kigoma siku moja wakasema hauawe hauawe. Baadaye wakasema huyo kumuweza mpaka aikufuru Biblia. Mmeniambia na kuniambia mpaka nikufuru Biblia ndio mniue. Taikufuru. Na ikufuru saa ngapi sasa? Na ikufuru. Sasa wewe umeambiwa huyu jamaa kumuweza mpaka ikufuru Biblia. Haya, ikufuru ufe. Ikufuru. Sasa niliposimama tu ile siku ya Ijumaa ambayo sasa minara yote kuzimu imeshaona tunamchukua leo mchungaji Kaveya. Wakati wa saa 5 usiku Roho Mtakatifu alikuwa ameniambia hivi, usiseme seme sasa mambo ya kuzimu yatosha. Nataka uwafundishe watu mbinguni watakapopaendea. Si wiki hii sitapasema mbinguni kwa sababu nina mambo matatu nimekwambia. Waambie paseme mbinguni. Nikafungua kitabu cha Ufunuo, nikaanza kuzungumza mbinguni palivyo. Akabaki tu hivi. Si, wakati mwingine unamuonaga macho yake, wakati mwingine hayo macho sasa hivi yamekaa sawa. Si, wangapi mnamjua? Huyu jamaa hapa, huyo size hivi macho yale. Kama hamjui wewe nenda tu Promova TV, andika Katekela. Sawa eti? Alafu uanze kusikiliza shuhuda zake. Iliyowatisha kabisa Watanzania, sema mimi ndo nilimbeba kana kanumba. Gwiji wa namna hiyo. Hujawahi kubeba hata katoto ka mtu. Alafu unasema na mimi mchawi, uchawi gani unao? Amen. Nafundisha eti? Nafundisha. Sasa ngoja nimalizie hapa ili tuombe. Si tuna dakika za kuomba. Nimalizie hapa. Anasema msiwaogope. Lakini panapofuata, ngoja nisome maandiko mawili. Panapofuata ni Marko 4:22 na 23. Anarudia neno lile, anasema kwa maana hakuna neno lililositirika makusudi lije lidhihirike, wala hakuna lililofichwa makusudi litokee wazi. Mkiwa na masikio ya kusikia na msikie. Biblia inasema Marko, wengine hawajafika. Marko sura ya 4 mstari wa 22 na 23. Mwisho anasema mkiwa na masikio ya kusikia msikie hiki kitu kinachonenwa. Hakuna neno ulilotengenezewa mtego ukiingia kwenye maombi litajulikana. Kwanza na watatu, tumalizie hapo. Amen.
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 Hebu punga mkono namna hiyo. Umeibiwa nini? Punga kwa haya namna hiyo. Haleluya. Usije ukatoroka hapa. Ukae hapa mpaka tuingie kwenye maombi. Usiibiwe. Mwanangu utafika Tumbezi. Ni mbali sana. Wakati huo walipokuwa elfu elfu hata wakakanyagana, alianza kuambia wanafunzi wake, kwanza jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Lakini hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Basi ninyi nyote mliosema gizani, asema basi yeyote mliosema gizani yatasikiwa mwangani, na mlionena masikioni mwa watu katika nyumba ya ndani yatahubiriwa juu ya dari. Unasema huko mpaka mtu, kuna watu hata hapa, kuna watu tangu nimeanza kusema, kuna watu wanasema hivi, hivi mchungaji amejuaje? Mbona hayo ni ya kwangu kabisa? Lakini yalikuwa moyoni mwako. Ila mbona nimekubabatiza? Si ni wewe eti? Kuna mambo mengine nayasema ya kwako kabisa ya moyoni, hata mke wako hujawahi kumwambia, hata mume wako. Si ni kweli eti? Mimi najua. Nimeyajuaje? Kama wewe mwenyewe hujawahi kumwambia mtu yoyote, na leo yanahubiriwa hapa. Imesemwa hivi, lolote lililo sirini Litafichuliwa. Unayajua yani neno lina uwezo wa kuyaleta mawazo yako yakatambulikana, mawazo yakatambulikana. Iwe na wale waliokaa wawili wanapanga mpango wa kuharibu kuku zako, iwe ni wale wachache wamepanga wanakaa waharibu ofisini kwako, waharibu huduma yako, waharibu kazi yako, iwe na hao. Mbona siri ni ya mtu mmoja lakini inafichuliwa? Maana kwa kawaida kwenye siri akiingia mtu wa pili sio siri. Maana nakwambia wewe sawa, hey, usimwambie kabisa mtu, mimi nakuamini wewe, na yule uliyemwambia ana anayemwamini. Nakwambia tu wewe sawa, aliniambia fulani lakini alisema nisimwambie mtu, ila wewe nakuamini sana, nakwambia mmefika watatu. Na yule anasema nakuamini tu wewe, unajua mimi nakuamini wewe, unajua alisema tusiseme kabisa, ila mimi nakuamini sana wewe, nakwambia wamefika wanne, na yule anamwamini mtu. Kwa hiyo imani, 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 wanaamini wala wanaamini, inshallah, kwa mtaa mzima hakuna siri. Aliyekwambia kuna siri duniani nani? Hakuna siri. Wanakutana vilingeni, wakikutana vilingeni wengine wanakamatwa na injili, wanatoboa siri. Mbona tunawajua nyie? Tunawajua kwa sababu mnachokisema gizani sisi tunakipata na tunakihubiri. Tumeambiwa na yeye Yesu, mkisikia gizani leteni mwangani, tena mhubiri katika dari. Sasa hata hapa niliposimama hapana hata urefu wa dari. Kwa hiyo mlitakiwa kunijengea jukwaa linalozidi nyumba hiyo ili niwe nimesimama juu ya dari. Maana ndio Yesu anasema si sawa eti? Lakini hapa bado hata kama sijafika dari, Yesu anasema msimame juu ya dari, alafu mseme yale wanayoyafanya gizani. Bila shaka katika kuyasema kwayo watajua kumbe tunajulikana, afadhali tujisalimishe. Na wiki hii ni ya kujisalimisha kwa Yesu, ni ya kujisalimisha. Vyovyote utakavyofanya tunakujua, tunakujua. Simama mwanangu, tunyooshe wawili watatu. Simama. Wala sio huo wimbo wangu. Kumwaga umande. Sogea, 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 sogea. Acha kukaa. Simama hapo, hapo, hapo. Sogea nyuma kidogo, sogea nyuma kidogo, sogea nyuma kidogo. Msije hapo. Sogea nyuma kidogo. Mtoto sogea. Sogea, asitoke mtu. Nataka nikufundishe jambo moja hapa muhimu sana. Nyewe watu, nasema hivi, chukueni nafasi mpaka, yani mwachiane nafasi. Kuna kitu tunataka kufanya hapa. Mwachiane nafasi. Chukua tu nafasi, chukua nafasi. Mnakaa hata umbali wa nusu mita mita. Achianeni nafasi ili Mungu afanye kitu. Sogea tu mpaka huku kidogo huku. Sogea huku, sogea. Sogea. Mashemasi. Mashemasi. Mashemasi, inua mikono juu. Shemasi tu. Safi. Ikiwezekana. Hakawezi kuleta fujo, mpe tu. Hakuna anayejificha. Jamani, amina. Nataka nikufundishe kitu unachokifanya wewe mwenyewe. Mwenyewe. Wewe mwenyewe. Sasa dakika mbili nikufundishe unafanyaje. Sawa eh? Utaomba maombi haya. Utaomba mwenyewe. Si tumejifunza jinsi ya kufichua. Usimfichue mwingine yoyote. Jifichue kwanza wewe. Sawa eh? Jifichue kwanza wewe. Useme tunajifichua, najifichua. Wewe useme tu hivyo.
Najifichua popote, hata kama nimechukuliwa wapi, najifichua. Hata kama nimewekwa msukule, najifichua. Hata kama nimeibiwa wapi, ujifichue, tena umaanishe. Sawa sawa, eh? Wakati huo unaweza ukawa unaona shida fulani kwenye maisha yako, ni mgonjwa labda, una shida fulani, una tatizo fulani, lolote lile, mwambie leo sitoki hapa kama sijarudi. Sitoki hapa kama familia yangu haijarudi katika ulimwengu. Ni saa ya mbingu kumwaga umande kwako. Funika macho yako, rudia maneno haya nyuma yangu, sema: E Bwana Yesu, sasa ni wakati wangu, sasa ni wakati wangu wa kujifichua. Hata kama nimefichwa nafsi yangu popote, ni saa yangu sasa ya kujifichua. Hata kama kuna nguvu imenikamata maisha yangu, ni saa yangu ya kujifichua katika ulimwengu wa roho. Maana imeandikwa, hakuna neno lililo sirini ambalo halitafichuliwa na kutokea wazi. Ikiwa nimefichwa na wachawi na mapepo na kuzimu, leo mwisho, kwa jina la Yesu, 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 Yesu, kwa jina la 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 Yesu. Anza kujifichua sasa kwa jina la Yesu. Anza kusema neno nililokufundisha. Anza kusema, usimwangalie jirani yako, usimwangalie jirani yako. Anza kujifichua katika ulimwengu wa roho. Usimwangalie jirani yako wala usimsikilize. Anza kusema najifichua, najifichua, nafichua kila kilichowekwa ndani ya tumbo langu, kila kilichowekwa ndani ya tumbo langu, kila kilichowekwa ndani ya moyo wangu, kila kilichowekwa kwenye moyo wangu, kila kilichowekwa kwenye damu yangu. Anza, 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 anza. Jifichue, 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 jifichue. Usinyamaze. Tumia nguvu za kiroho, tumia nguvu za kimwili pia. Jifichue, fichua, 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 fichua magonjwa, fichua mapepo, fichua kuzimu, fichua uchawi, fichua kwa jina la Yesu. Anza kujifichua hata kama kuna magonjwa, hata kama kuna mateso, anza kujifichua. Jifichue, fichua, fichua. Unaweza ukafichua kazi yako, unaweza ukafichua huduma yako, unaweza ukafichua maisha yako ya kimwili, ya kiroho, unaweza ukayafichua katika ulimwengu wa roho. Mahali ulipoibiwa unaweza ukafichua kwa jina la Yesu. Fichua, fichua, fichua. Yes, fichua, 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 fichua. Kuna jambo limetengenezwa kwa siri kwenye maisha yako, haulijui. Leo fichuka. Wacha, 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 wacha. Iko neema, iko neema. Jifichue, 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 jifichue kwa jina la Yesu. Fichuka. Kuna jambo umesemewa katika ulimwengu wa leo kwenye vilinga vya kichawi, haujalijua, haujalijua. Likusanye, ulifichue, likusanye, ulifichue, likusanye, ulifichue. Umetunzwa makaburini, milimani, mapangoni. Fichua. Yes, vinafichuka vitu hapa. Naona vitu vinafichuka kwenye tumbo lako, kwenye tumbo lako vinafichuka. Usitulie, uwe mwaminifu, uwe mwaminifu, maana pana nguvu, iko nguvu ya kukufichua vitu kwenye mwili wako. Kuna magonjwa, kuna laana, kuna mateso, kuna kuzimu imekandamiza maisha yako. Wafichue, fichua, usinyamaze, fichua, usinyamaze, fichua, fichua, fichua. Kuna mahali watoto wako wamefichwa, kuna mahali watoto wako wamefichwa. Liangalia neno hili linasema hakuna neno lililo sirini ambalo halitajulikana. Kila kitu kitakuwa wazi, kila kitu kitakuwa wazi, kila kitu kitakuwa wazi, kila kitu kitakuwa wazi. Hata kama umetunzwa dalili, unafichuliwa leo. Uko makaburini, uko baharini, wewe uko baharini, na kufichua, na kufichua.
Hakuna neno lililo sirini ambalo halitajulikana na kutokea wazi. Kila kilichofichwa cha kwako kinafichuliwa. Kila kilichofichwa cha kwako kinafichuliwa. Kila kilichofichwa cha kwako kinafichuliwa. Kila kilichokamatwa cha kwako kinafichuliwa. Leo naona watu wanarudishiwa vitu vyao. Leo naona watu mnarudishiwa uchumi wenu. Leo naona watu watoto wenu wanarudi. Naona leo matumbo yenu yanapokea uzao. Matumbo yenu yanapokea uzao. Wewe usinyamaze, umeteswa miaka ya kutosha. Leo mwisho, nimesema mwisho leo. Leo nimesema mwisho. Fichua maisha yako. Unaishi hayo sio ya kwako. Maisha unayoishi sio ya kwako. Na ndio maana yana taabu, na ndio maana yana laana, na ndio maana yana maumivu, na ndio maana yana machungu. Hiyo huduma sio ya kwako. Hiyo huduma sio ya kwako. Huduma yako ipo. Huduma yako ipo. Rudisha, rudisha. Vifichue vyote. Yeah. Kuna watu wanafichuliwa. Kuna watu wanafichuliwa leo. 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 Kuna vitu vinakuja kwako. Kuna vitu vinakukamata leo. Kuna vitu vinakuja kwako. Kuna vitu vinakuja kwako. Kuna vitu vinakuja kwako. Naona, naona, naona. Naona iko nguvu inaleta vitu vyako, inafichua huduma yako, inafichua watoto wako, inafichua tumbo lako. Hata hilo sio tumbo lako, maana halina uzao. Wakati mwingi uzao wako uko huko. Ufichue, ufichue, ufichue kwa jina la Yesu. Fichua, fichua, fichua kwa neno hili. Lazima mambo yawe wazi, mambo yawe wazi, lazima. Hakuna ombi hapo, hiyo ni lazima, hiyo ni lazima. Na kusanya pande zote, iwe ni makaburini, iwe ni makaburini, iwe ni makaburini, iwe ni makaburini, kwa jina la Yesu. Umekamatika leo, mmekamatika leo, mmekamatika leo, mmekamatika leo, nasema mmekamatika. Hakuna atakayejizuia. Uko mapangoni, njoo, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka. Nawaita mimi, nyie mlioiba maisha ya watu, wasogeza hapa, sogeza hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ita, ita maisha yako yaite, watoto wako waite, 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 wafichue, wafichue, wafichue. Yeah. Yes, yes, yes. Umeibiwa ufahamu. Wakati mwingine unawaza mambo hayaendi, unawaza mambo hayaendi, unajiona wewe umekuwa mtumwa. Leo vinarudishwa. Anza kurudisha, anza kurudisha. Usogezee watu hao madhabahuni, wakutane na neema ya Mungu, wakutane na neema ya Mungu, wakutane na neema ya Mungu. Endelea, endelea. Naona vitu vyako vinasogea, naona vitu vyako vinasogea. Roho ya uchawi hiyo, roho ya uchawi hiyo, roho ya Makaburini, wengine wako makaburini. Njoo haraka, njoo haraka, nawaita, toka huko makaburini, njoo haraka. Wengine wako kwenye magofu, sogeza, sogeza. Wengine wako kwenye magofu, mmefichwa, mmefichwa kwenye magofu, mmefichwa kwenye magofu, mmefichwa kwenye magofu. Njoo, nawarudisha, njoo kwa jina la Yesu, njoo wote, nawaita wote, njoo. Makaburi ya waache watu, makaburi ya waache watu, makaburi ya waache watu, makaburi ya waache watu, makaburi ya wateme. Umepangiwa mwaka huu hutaumaliza. Kuna watu unatembea hapa, umeshazikwa, unaota misiba, unaota misiba, umeota misiba, unaota uko msibani, unaota uko makaburini. Umepangiwa hautaishi mwaka huu umalize, na kurudisha na kutoa kaburini leo, na kutoa kaburini leo, na kufichua kaburini. Makaburi yapasuke, makaburi yapasuke, makaburi yapasuke, makaburi yapasuke. Ye. Kuna wengine kazi zenu zimezikwa, kuna wengine vyeti vyenu vimekandamizwa, na virudisha, na virudisha. Vyeti vyako viwe vya kwako, elimu yako iwe ya kwako, maisha yako yawe ya kwako. Wengine mmeibiwa familia, waume zenu hawapo, waume zenu hawapo, waume zenu hawapo. Muite kwa jina lake na waita kwa majina yao, na warudisha leo. Rekosa kapapa ramabaya seka papo rebo saya pata kasa, kwa jina la Yesu. Mwingine umeibiwa mume wako, mwingine umeibiwa watoto wako, wewe warudishe, warudishe. Hakuna neno lililositirika ambalo halitafichuliwa. Fichua, fichua wanao, fichua mume wako, mfichue mume wako, mfichue mke wako, mfichue mke wako, fichua huduma yako, fichua huduma yako, fichua kazi yako, fichua mashamba yako, fichua nyumba yako. Tumeibiwa, vimepelekwa kuzimu, vimekamatwa, vimepelekwa kuzimu. Wanavifuata wale wanaotoa sadaka za kuzimu, wanavifuata vitu vyetu, wanatembea navyo. Rakosaka kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Sogeza, sogeza, sogeza hapa. Kuna watu mnarudishwa hapa. Kuna watu mmekula vyakula vya kichawi usiku, unatapika sasa hivi. Kuna watu mmekula vyakula vya kichawi usiku, anza kutapika, anza kuvitoa, anza kuvitapika, anza kuvitapika. Watu mmekula vyakula vya kichawi, umeoteshwa. Wakati mwingine unakula vyakula sio vyakula, unakula mambo ya kichawi. Anza kuvitoa matumbo yenu, mkono wako shika tumboni, utapike vitu vya kiroho ambavyo umelishwa, tumbo linajaa gesi. Wakati mwingine huna hamu hata ya kula, ukitoka kuota ndoto za kula vyakula vya kichawi vinatoka leo, vinatoka leo. Choma, choma, fichua, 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 fichua. Wengine ndoa kwenye migogoro, ndoa zenu zina migogoro kwa sababu inawezekana mmoja ameibiwa, hayupo, umeletewa mtu mwingine, umeletewa mtu mwingine, unaishi naye, sio wa kwako. Mrudishe, mfichue, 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 mfichue katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes. Fichua vyakula vya kichawi vitoke ndani ya matumbo yenu.
Yes. Naziona roho za ajabu ajabu, roho za makufuru zimeachiliwa kwa wanadamu, roho za makufuru, roho za vyura zimeachiliwa kwa watu. Tunaishi maisha sio ya kwetu, maisha yetu yamekwenda kwa mapepo, wachawi wamemiliki maisha yetu, hamtaweza. Ramasaika, pandisha mikono yako juu, tulia kwenye uwepo wa Mungu, tulia kwenye uwepo wa Mungu. Kuna neema bado inatembea, kuna neema bado inatembea, kuna neema bado inatembea. Mkutano huu usikupite, uwepo huu usikupite, hii neema mtu wa Mungu isikupite. Imekuja kwa ajili yako, neema hii iko kwa ajili yako. Acha uwepo wa Roho Mtakatifu kutembelee, acha Roho Mtakatifu akutembelee, acha Roho Mtakatifu akuguse tumbo lako, acha Roho Mtakatifu aguse mke wako, acha Roho Mtakatifu aguse vyeti vyako. Mwache Roho Mtakatifu, mpe, mkabidhi aguse huduma yako. Mwache Roho Mtakatifu, yuko hapa. Mwache Roho Mtakatifu. Naona uwepo wa Mungu bado uko mahali hapa. Unamtafuta mtu mmoja ambaye yuko tayari kuupokea, ambaye yuko tayari kujazwa hii nguvu. Uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Iko neema ya ajabu imefurika mahali hapa. Usipite, haleluya, usipite mahali hapa. Raboko sakataka. Yes. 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 Jesus. Hallelujah. Yes. Ngoja niombe neema kwako. Tulia katika uwepo wa Mungu. Tulia. Tulia kwenye uwepo wa Mungu. Tulia kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu, asante. Kuna mtu mmoja hapa amesema kitu kilichokuwa kimefichwa kwenye maisha yake. Wewe umemsikia. Wewe umemsikia. Wewe umemsikia. Na sasa msogezee kila mmoja alichokitamka. Badilisha maisha yake. Umeishi maisha ya huzuni mama. Umeishi maisha ya uchungu, haujaisha. Maisha yako yamekuwa ya taabu. Maana ulioishi sio ya kwako. Ya kwako yamefichwa mahali. Maisha yako yamefichwa mahali. Umekata tamaa. Unatamani usingekuwepo duniani. Lakini ile neema ya kwako haipo. Ukipata neema hiyo, utatamani miaka irudi nyuma. Urudi ukiwa kijana, urudi uwe binti. Maana miaka mingi maisha yako hujayaishi. Maisha yako yamechukuliwa na wajanja, wanaishi wao. Na ndio maana unakata tamaa. Na ndio maana umejikatia tamaa. Na ndio maana unasema aheri kufa. Na ndio maana unasema haiwezekani kuishi maisha fulani uliyoyataka zamani. Nataka nikwambie, inawezekana kuyaishi hayo maisha uliyoyataka, lakini ufichuliwe katika ulimwengu wa roho. Neema isikupite. Baba, inua mkono wako juu. Baba, ninakushukuru kwa neema ya kipekee kwa ajili ya mwanamke huyu, kwa ajili ya mwanaume huyu, kwa ajili ya binti, kwa ajili ya vijana wa kike na wa kiume na watoto wote walio kwenye mkutano huu. Mungu umewasikia. Naomba Baba, kibali chako kwa ajili ya watu hawa, ukawapokee, wape neema ya kutembea maisha yao yakiwa kifua mbele, wakakuone Bwana kwenye mipango yao, Watetee na wapiganie, wafunike na neema ya kipekee. Chochote kilichoibiwa katika maisha yao sasa kwa maombi haya kiwe kimerudishwa mikononi mwao, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Bado sijaona makofi kwa Bwana Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa vigeregere. Shangwe endelevu nisikie kwa watu waliorudishwa maisha yao. Haleluya. Amen. Mungu akubariki sana. Hebu ngoja nikuonyeshe kitu gani kesho tutakifanya. Kesho kwa sababu kesho ni mangapi? Kesho Ijumaa, eh? Kesho Ijumaa, kwa sababu ya sasa muda wetu unakimbia. Nataka kesho tutembelee kuzimu. Sawa sawa, eh? Nataka kesho tukayaone maskani ya adui yetu na kazi anazozifanya huko, naye tumlipue. Amen. Nakumbuka Ijumaa, Jumamosi tutakwenda, nafikiri sijui kwa sababu siku zetu zinakimbia mchungaji. Nilikuwa natamani kesho kwenye mkesha niwe na nafasi tujifunze kipengele kile cha jinsi ya kupiga uchawi, au chenyewe tukiweke. Na wangapi mnaweza kuhudhuria mkesha? Sasa mnakuwa wachache. Wangapi mnaweza kuhudhuria mkesha? Inua mkono tu kwa uaminifu. Kama hautakuwepo usiinue kwa sababu utatuharibia. Inua mkono mtakao uko kwenye mkesha. Sasa hatutafundisha hilo somo. Tutafanya mkesha. Sasa Jumamosi kama kesho tutatembelea pale kuzimu kwenye mitaa yao ili mpaone kwamba sisi tunapajua kuliko wachawi wote wa Tanzania. Ujue Jumamosi sasa tutajifunza jinsi ya kuwapiga. Tuwatembelee Ijumaa majumbani huko kwenye nyumba yao, kwenye maskani yao. Alafu Jumamosi tutazichukua silaha. Yaani tutawavamia huko huko. Wapigwe huko huko. Amen. Wapigwe, wapigwe. Wapigwe, wapigwe. Wapigwe, wapigwe. Alafu Jumapili asubuhi tutamalizia sasa na Isaka wako. Yaani hiyo ni kufuta kabisa. Jumapili asubuhi njoo na ile sadaka yako nzuri, yani Isaka wako. Leo wewe Ibrahimu umemtafuta mtoto miaka mingi hujawahi kumpata, na unampata kwa muujiza, alafu Mungu anakujaribu mtoe huyo. Jumapili uje naye. Inua mkono wewe ambaye utakuja na Isaka wako Jumapili. Inua mkono nikuone. Sasa tutakuwa na ibada hiyo maalum na tutafanya maombi kwa ajili ya Isaka wako ili kukujengea madhabahu yako kwa jina la Yesu. Sawa eti? Nafikiri sasa nimetoa yaliyomo ya siku zote tatu. Kwenye maombi njoo, Mungu atatupa kitu kingine tu. Tutaomba. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Hebu wamama wote pigeni vigelegele. Alafu wa baba wote pigeni miruzi. Haya, kwa pamoja wa mama na wa baba vigelegele na miruzi. Amen. Mungu akubariki sana baba, karibu.
Nisaidie makofi mazuri kwa Yesu aliye hai. Nisaidie tena makofi mazuri kwa Yesu aliye hai. Hebu kabla hujaondoka hapo, kabla hujaondoka hapo, kabla hujaondoka, wala usivute kiti. Hatuna dakika nyingi za kufanya sasa hivi kwa sababu tunahitaji kesho tuwahi ili kwamba tuweze kuendelea na jukumu letu. Hebu kamata sadaka yako nikuombee.
Kamata sadaka yako. Hebu niombe Mchungaji Saringo, hebu panda hapa madhabahuni kwa ajili ya kuombea sadaka hii. Alafu wale ambao mlichukua zile bahasha na wale ambao mlichukua juzi, jana na juzi, kwa hiyo naomba sasa changanyikeni hapa, mtachanganyika hapa, ili usitoe sasa hivi hiyo sadaka ya jana ya bahasha au ya juzi uliochukua bahasha, usitoe sasa. Hii ya sasa hivi ni sadaka yako. Hiyo hapo itakuja, kuna wakati wake unakuja ambao watumishi wa Mungu wataiombea. Kamata hiyo sadaka, kamata hiyo sadaka. Pastor Saringo anakwenda kuiombea.
Tuombe. Baba, asante na kushukuru kwa ajili ya matoleo haya ambayo mtoto wako Bwana anaenda kutoa wakati na muda masaa e Bwana. Asante kwa sababu ya neema na kibali na ukuu wako e Bwana. Tazama, umesema ibada bila sadaka haijakamilika. Nasi Bwana tunaenda kukamilisha ibada hii kwa ajili ya sadaka hizi.